Kama mnaenda kushindana kule, nendeni mkashindane kweli kweli, kwa sababu ni ligi ngumu na mnaenda kukutana na timu za ligi kuu. Unaenda kukutana na Tanzania Prisons, unaenda kukutana na Ken Gold, unakwenda kukutana na timu ya Ihefu wana Mbogo Maji, unaenda kukutana na Mbeya Kwanza, Mbeya City, unaenda kukutana na timu za Zambia na kadhalika. Na nyie mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Kwani waombe wakurugenzi, tusiache kuwasupport hizi timu tatu, ziende zikashiriki na zikashindane, na naamini baada ya mashindano haya mambo yatakuwa mazuri sana kwa vijana wetu. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji wazuri ambao wanakwenda kuwakilisha mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Lakini Samia Mbeya Super Cup inakwenda kutamatika leo. Lakini pia naamini zawadi za leo ni nzuri kuliko za mwaka jana. Na hali kadhalika nitangaze rasmi kwamba ni kweli uwanja huu sasa utaitwa Kinawiro Stadium. Lazima tumuenzi aliyeanzisha uwanja huu. Alipambana usiku na mchana kwa organize wadau, akawashirikisha na wakaelewa, wakaja kuchangia tukajenga. Sasa halmashauri amebeba, anakwenda sambamba. Sasa pia nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri na mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa dhamira yenu ya kujenga huu uwanja na ukawe uwanja mzuri kweli kweli. Na niwahakikishieni kama mtajenga vizuri uwanja huu, mwakani Samia Mbeya Super Cup itapigwa tena hapa Chunya. Lakini pia kama mtajenga uwanja ambao hadi timu za ligi kuu zikaweza kucheza hapa, maana yake hadi pre-season tutacheza hapa. La mwisho kabisa niwapongeze wanachunya kwa kuchukua ubingwa leo. Hongereni sana. Kungekuwa na mziki hapa, maanake inabidi wasindikizwe na mziki mpaka Chunya mjini pale. Sasa kama upo mziki, basi mdundiko uende, chezeni singeli, mwendo uendelee. Lakini wapongeze sana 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 wana Chunya. Niwapongeze sana Mbarali kwa kufika fainali. Kwa kweli Mbarali mmecheza vizuri, lakini pia Chunya mmecheza vizuri na timu ya Rungwe pia imecheza vizuri. Hongereni sana sana sana. Baada ya kusema hayo, niko tayari kukabidhi kikombe hiki, lakini wapongeze sana wanachunya kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mashindano haya, na mwakani naamini mambo yatakuwa makubwa zaidi.